Taongea vitu vingine baadaye, lakini leo nataka niguse sana kwenye eneo la kiroho hili.
I want to touch this spiritual area.
Vimewafanya watu wengi washindwe kwa sababu hawajui nguvu walionayo.
Has made many people fail because they do not know the power that they have.
Nataka ukitoka hapa, kama ni mfanya biashara, nenda kaongeze biashara.
I want you when you leave here, if you're a business person, go and increase more businesses.
Kama ni mfanya kazi, hakikisha unafungua biashara yako.
If you're a worker, make sure you own your own business.
Usikubali kuishia kwenye kuajiriwa. Hiyo ni sumu. Mwambie jirani yako, uchawi mwingine unaoweza kukumaliza ni ajira yako mwenyewe.
Other witchcraft that can finish you is your own employment.
Ajira ni uchawi.
Employment is another witchcraft.
Yes, eh? Yaani cheo changu ni uchawi. Yes. Usipokiangalia vizuri chaweza kukuloga.
When you're not careful, it might bewitch you.
Usipoangalia vizuri cheo chako au kazi yako au nafasi yako kazini, italoga maisha yako, italoga hatima ulionayo kubwa ndani yako.
When you're not careful of your position or your work, it will bewitch your life. It will bewitch your destiny.
Fungua dirisha la nje, angalia, utaona kuna hatima zaidi ya hapo.
Open the windows and look, and you will see there is more destiny.
Utaona kuna hatima zaidi ya mshahara.
There is more destiny than where you are.
Sina maana usifanye kazi.
Not that you should not work.
Unapofanya kazi kwa mtu, fanya kwa uaminifu wote,
When you're working for somebody, be faithful,
maana una maono ya kufanya mambo makubwa.
because you have your own vision.
Usifanye mchezo kwenye kazi ya mtu, fanya kwa uaminifu, iwe ya mtu iwe serikalini, fanya kwa uaminifu kama una maono ya kufanya mambo makubwa, kwa sababu usipofanya kwa uaminifu sio rahisi wewe kupata cha kwako.
Do not play with other people's position. Be faithful, whether it is somebody else, whether it is with the government. Be faithful as you have your own visions or to do. When you're not faithful, it is not easy for you to
Mungu anasema atakayekuwa mwaminifu kwa cha mtu mwingine, Mungu atampatia cha kwake.
the one that is faithful with God will give it to them something.
Hiyo ni kanuni ya utajiri.
It is a principle of wealth.
Fanya kwa uaminifu mpaka umalize.
Faithfully work and make sure you do well.
Hakikisha unafanya vizuri, lakini pia unapambana kufanya cha kwako mpaka utakapotoka hapo.
And as well, you fight to do something of your own.
Uhakikishe unatoka huku anakuhitaji, sio unatoka huku anakuambia usirudi tena, using'ae ng'ae maeneo haya.
Amen.
Uwe unatoka huku analia, unatoka huku maana hawaoni anayeweza kukaa mahali pako,
You live in the place, they cannot see anybody who can take your position.
hawaoni anayeweza kufaa eneo lile ulilopo.
They don't see who is faithful in the areas that you were.
Tunaelewana? Tunaelewana? Tunaelewana?